E bana Nyandu,
Oh yeah.
Yes.
tupige mastori mwanangu, au sio?
This is the right time.
Eh bwana, bless up.
You already know 26, what's up?
Yeah. Yeah, eh bwana, kama ka.
Oh yeah. Kwanza ulivyofikisha miaka 26 na namba 26 kwako imekuwa ikitawala sana kwenye ngoma zako.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Unaweza kukumbuka real quick ni moment zipi? Ilikuwa ni kipindi gani by that time? 26 tayari ilikuwa imeshaingia kwenye maisha yako?
Yes. Kwa sababu 26 nimeanza nayo nikiwa na miaka kama 25 hivi, 24. Yeah man.
Oh yeah.
Okay.
Kuna watu hii 26 wanaielewa, wanaijua. Kuna wengine wanaweza kawa hawaijui.
Yeah.
Kwa kifupi sana, sasa hivi nimeona una t-shirt, una brand and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Lakini ilianza katika hustle zako, hence imekuwa ni kama ID yako na ina connection na wewe Tanzania nadhani na South Africa.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa kifupi sana, 26 ni nini?
26, unajua kila taifa lina namna ya kutoa heshima yake. So South Africa pale 26 ni namba, yani kuna namba tofauti tofauti, lakini 26 ni namba ambayo imebeba namba zote ambazo wameshawahi kugewa watu wa mtaani. Kwa hiyo ni kama heshima, yani kama Bongo tunavyowapa watu heshima kwa style tofauti tofauti. Kwa hiyo 26, yani South wanatumia sana namba kumpa mtu respect.
Okay.
Yeah, wengine pia walikuwa wana connect na maisha ya hustling, maisha ya mtaa, kwenda jela and stuff like that.
Yeah. Yes.
Inahusiana na hiyo namba ya jela and stuff like that.
Yes.
Na ni maisha ambayo umeyapitia hayo.
Unajua mazingira ambayo mimi nimeishi, nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo sio vyote vilivyonikuta mimi, kuna watu vimewakuta watu wangu ambao nakuwa nao kwenye maisha ya mtaa. Kwa hiyo najifunza pia kupitia wengine.
Oh yeah.
Yeah.
Umeanza mziki ukiwa na umri mdogo sana.
Yes.
Nakumbuka by that time kuna Soggy Doggy Anter, then again kuna Dudu Baya, something like that.
Yes. Yes.
Ukiwa na umri mdogo kichizi.
Yes.
Na nadhani katika kipindi hiko pia ndio ilikuwa kama katika utawala wa alikuwa rais wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin William Mkapa.
Yes.
Kipindi hicho Bongo Flava ilikuwaje katika utawala wake?
Kumbukumbu zangu zinanambia kidogo tulikuwa tuna haso kwa sisi wenye upande wa hip hop, lakini nakumbuka Professor J ndo mtu ambaye alikuja kuwaruhusu mpaka wazazi wetu kuamini kufanya hivi tunavyovifanya, kwa sababu alitoa nyimbo ambayo inaitwa Chemsha Bongo, ambayo nakumbuka ile nyimbo ikaja na album ya Hard Blasters.
Yeah.
Waliongea vitu vingi kwenye ile album, ikawafikia mpaka wazee wetu mtaani, wakaona kumbe vijana wanaweza wakaongea point kupitia hip hop. So respect kwa Professor J.
Okay. Mimi nitakurudisha nyuma kidogo kwa sababu Nyandu ni mtu ambaye mara nyingi huwa hashei sana vitu vya familia yake. Na hatujawahi kusikia sana historia ya familia ya Nyandu.
Yeah.
Kuna verse ulipost a clip kwenye page yako ya Instagram, ilikuwa ni Mei 23 kama sikosei.
Yeah. Yes. Yeah.
Na kwenye ile verse unasema siwezi kuishi kizembe, sina baba, sina mama. Siwezi kuota mapembe na heshimu.
Siwezi kuota mapembe. Yeah. Yes.
So mimi nakurudisha kwenye ile verse ya siwezi kuishi kizembe, sina baba, sina mama.
Yeah.
Historia ya Nyandu wengi wetu tunajua, Nyandu ana mzazi mmoja.
Yeah.
Lakini why kwenye ile verse unasema sina baba, sina mama, siwezi kuishi kizembe, sina baba, sina mama? Hiyo verse inakuja vipi?
Ni a long story, but acha nizungumzie kwa ufupi.
Oh yes.
Mimi ni mtu ambaye nimelelewa na mama sana 100%, so rest in peace my mom. Kwa hiyo sometimes sipendagi kuongelea sana story zake, so tuongelee vitu vingine. Yeah man.
Okay, pole sana.
Painful, yani story yenyewe inakuwa story fulani ambayo ipo deep sana. Yeah man.
Okay, pole sana. I feel you.
Yeah.
Mshana.
Yeah, Nyandu, tunafahamu kwamba kuna movement za hip hop ulikuwa unazifanya za B.O.B pamoja na Micharazo, lakini hapo kati tukasikia kwamba kama Micharazo pamoja na B.O.B kama hawafanyi tena kazi.
Yeah man.
Wakati uko South Africa nadhani watoto wa B.O.B wakasema kwamba sasa hivi tena hawafanyi muziki na Micharazo, lakini tumeona bado uko close na Mr Blue. Hebu tuweke wazi kuhusiana na hili issue. B.O.B bado iko na Micharazo au umeamua wewe na Mr Blue mfanye project zenu kutoa na B.O.B?
Kwanza B.O.B na Micharazo ni crew mbili ambazo ziliamua kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo Micharazo inawakilishwa na Baisa, B.O.B inawakilishwa na mimi. Kwa hiyo vijana waliteleza tu kwa njia moja au nyingine, nitumie nafasi hiyo kusema hivyo kwa sababu si kama binadamu pia tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo mimi najua kiuni tulichukuliwa, waliteleza tu. So B.O.B Micharazo ni familia ambayo inaendelea na harakati zake.
Oh yeah, wanachuo wanataka kukuuliza maswali hapa.
Yeah man. Aile.
Bana Hamidu, nakuaje?
Yes. Aile.
Bana safi. Nyuma kidogo hapa na maswali mawili yote ya nyuma kidogo. Kulikuwa na story hapo nyuma, B.O.B na Micharazo hamko sawa na Weusi. Hii issue ili trend sana, lakini hatukuwahi kupata ukweli sana.
Yeah.
Ilikuwa inahitaji majibu kutoka kwako nyinyi B.O.B na Weusi.
Yeah.
Lakini pia swali langu la pili, kuna baadhi ya majina yamekuwa yakisound sana kwenye nyimbo za hasa za kwako wewe hapo.
Yes.
Nilikuwa nataka kujua hawa watu ni nani. Kuna mtu anaitwa Mbaboshan, lakini pia Montenegro.
Yes. Yes.
Long time nasikia sana majina haya kwenye nyimbo za 1026. Nataka kujua hawa watu ni akina nani.
Okay. Swali lako la kwanza, mimi kwanza ijulikane kwamba mimi ndo mwanamuziki wa kwanza Dar es Salaam kumshirikisha Jinako kwenye 26 number. Unanielewa sijui. So mtu akisema nina tofauti na weusi kwangu ina sound tofauti kwa sababu Niki pia ni mshikaji wangu. Kwa hiyo G na Niki ni watu ambao pia tunawasilianaga sometimes. Kwa hiyo hakuna kitu kama hiko. Yeah. Alafu swali la pili, Boshen ni mdogo wangu, alafu kuna Montelego ni mdogo wangu. Hawa ni street boys. Unajua kuna wale madogo ambao unaishi nao mtaani, unawaheshimu, wanakuheshimu, unawapenda, wanakupenda. Pua millionaire. Boom.
Oh yeah. Kizazi. Again kwenye 26 imekuwa ni, naweza nikasema ni tag au kama brand au chapa kubwa sana kwako ambayo umeanza nayo kama namba, baadaye imekuwa kama harakati, nao imeingia kama ndio hata video zako zikianza na kuja kama ile 26 live. Now umekuja na t-shirt and stuff like that. Kuna plan yoyote ya kuja kuwasign wasanii kupitia 26 kama wewe ambavyo ulikuwa umesainiwa before au kushikwa na watu before?
Mimi kidogo support zangu ziko kimtaa sana kwa sababu kuna wasanii wanafika watatu Tanzania, ni wasanii wakubwa ambao washapitia mikononi mwangu na sijawahi kutangaza. Kwa hiyo mimi nina support yangu naitoa kirasta sana, sipo live sana na medias, lakini kuna wasanii hawapendi kuongea, wanasubiri tufe, lakini wanajua saluti zetu zinatoka wapi.
Wewe unadhani kwa nini hiyo ipo kwenye game? Yaani mtu hawezi kutoa credit and stuff like that.
Malezi tu, unajua sisi tumelelewa mtaani, tuko live sana na maisha. Kwa hiyo sisi watoto wa mtaani waga tunapenda ukweli ubaki kama ukweli na uongo ujitenge kama uongo. Kwa hiyo ndio maana nimesema tukifa utaona maelezo watayatoa marefu kwenye peji zao. Yeah man.
Sasa hivi wana kama wanapishana nazo.
Yeah man, yeah man.
Nyandu sasa hivi sio mtu ambaye anatoa sana muziki. Hata ukifuatilia mitandao yake ya kijamii sio mtu sana wa kujihusisha na mitandao ya kijamii. Right now ni kwamba muziki unaofanya just for fun, biashara ndo kitu ambacho umekipa kipaumbele zaidi.
Unajua pia biashara yangu ya mavazi inahusiana sana na mziki. Lakini kwa wafanyabiashara wa mavazi wanajua mavazi yanahitaji uende sana na muda kwa sababu kila siku zinakuja fashion tofauti. So mimi ninachokifanya na balance, naweka kwenye mambo yangu ya duka, naweka kwenye mambo yangu ya mziki. Kwa hiyo mashabiki zangu ni watu ambao wamenizoea, wanajua mwanetu mwaka ngoma moja au mwaka ngoma mbili, lakini wakija dukani tunaonana kila siku. Yeah man.
Okay, sawa.
You already know. So Nyandu, right about now what we want to do kwenye Big Sunday Live, siku zote ambacho tunakifanya pia ni kuweza kuwakutanisha na mashabiki wale celebrities, artists, rappers and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yes, yes. Yes, yes.
Hapa tuna wanafunzi wa vyuo kibao, au sio?
Yes.
So nadhani kuna swali kutoka kwenye audience right now.
Aile.
Bana Nyandu, mambo vipi?
Brace up.
Kama kaa.
Love.
Naitwa Steve kutoka CBE.
Okay.
Swali langu lilikuwa kwamba nilikuwa na swali
Punch kidogo Steve.
Yeah.
nauliza kwamba we kama msanii kuna mambo unahitaji kufanya, umeelewa?
Yes. Yes.
Lakini media zinakwamisha, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kwa sisi hapa kama wanachuo tulikuwa tunahitaji kujua kwamba mambo gani ambayo wewe yanakukwamisha katika media.
Kwanza mimi nisiwe muongo, mimi nimeanza mziki 97 mpaka leo wewe unanioji, so nina bless pia, unaelewa? Kwa hiyo siwezi kuichukia media yoyote, mimi naamini wananisupport, sijawahi kulalamika na baniwa, sina tofauti na presenter yoyote wala DJs, so we keep it real. Yeah.
Oh yeah. So kizazi, au sio? Alright, so Nyandu, right about now nataka kusikia comments zako na mtazamo wako juu ya wino, juu ya pen and stuff like that, au sio?
Yeah. Yeah.
So kuna lyrics za wasanii kibao, rappers actually, ambao mara nyingi wanakuwa wanaandika ngoma, lakini rappers kwa rappers wanaweza wakawa wanatoa mtazamo.
Yeah, yeah. Yeah.
Hii line jamaa aliua, hii line jamaa alitoka nje mstari, hii line jamaa alipatia, au kama kiuandishi vitu gani ambavyo wewe ungeweza kuboresha and stuff like that.
Yeah, yeah. Okay. Yeah.
So tunaanza na line hii hapa ya kwanza. Acha tuanze na hii hapa hii. Huyu hapa. Alright. Acha tuanze na hii hapa kwanza. Soma your line then ututajie ni rapper gani na kati ya 10 pia utaipa ngapi?
Yeah, mimi nadhani pia angesoma katika screen ili kila mtu aweze.
Yeah. Kwenye screen unasoma, yeye anaisoma hapa pia.
Yeah. So nisome kama ilivyoandikwa.
Yeah.
Usiniletee pressure na kwere, mipango bila pesa ni kelele, mwanasesele ongeza kunitukana, maana unamshukuru kifo Aliyetaka kujiua alafu ikashindikana.
Oh. Oh yeah.
Yeah.
Nani huyo?
Young Killer, huyu ni Young Killer Msodoki.
Oh yeah.
Yeah.
Kati ya 10 unaipa ngapi hiyo?
Unajua mwanzo nilisoma bila kuzingatia kilichoandikwa. So samahani, nipe sekunde.
Hapo unaangalia nini hapo? Unaangalia vina, unaangalia vitu gani?
No, naangalia tense.
Tenzi.
Yeah. Hii mimi nampa 70%.
Kati ya 10 unaipa ngapi?
Katika 10.
10, 10 ya 10.
Kwenye 10, 10 ya 10 nampa 10 ya 10.
Yeah.
Wow,
Oh yeah.
Oh
that's
Yeah. I
yeah.
nice.
like that one. So twende kwa huyu hapa mwanao, au sio?
Yeah.
Blue Babylon Bicer.
Untouchable.
Yeah.
Ai bwana, hii imekaa kiadiko lakini ya kilava. Kabla ya kumwaga sumu, kwanza nawasha ndumu. Namwambia mambo muhimu, wapigie wazazi wako, waambie uko na mimi siku hizi hizi. Sio mtoto wa mama, mtoto wa mjini, nazama mpaka chumvini, anasema baki na mimi.
Oh yeah.
Ai bwana, hii 10 ya 10.
Oh yeah.
Oh yeah.
So twende kwa D Dar es Salaam.
Bwana, sasa nitasema zote huko kwa sababu sijasoma tu nishampa 10 ya 10.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Unamwamini sana pia.
Kwenye uandishi wake, au sio?
Yeah, yani sihitaji kumsoma wewe.
Mimi nimeipenda hiyo. Twende kwa Shinski.
Ah, okay.
Nyanshinski.
Tusipimane akili, mimi nina kichaa, waambie waache kujicholesha ulimi, mimi ndio teacher.
Mimi ndio teacher.
Unampa 9.
Kwa nini 9?
Kwa nini 9?
Shiski unajua ana melody sana na style kuliko uandishi. Kwa mimi kwenye usikivu wangu, lakini of course mimi napenda sana ucheze na jamii, usilete stories za shangazi yako kwenye muziki.
Ah, okay, kwa hiyo 26 unaangalia sana uandishi katika mambo yako.
Yeah man, we keep it real.
Yeah man.
Yeah.
Oh yeah. So tumalizie na hii hapa. Hiyo sio ya nani hiyo?
Bwana, kuna Mako ameni DM. Anasema Nyandu siku hizi unazima sheli fegi. Eti umekuwa waki kinoma, una hang out na kina vibegi. Unajua wakina vibegi hao wananipa sana lawama mtaani. Lakini ndo wanangu sasa. Hii 10 kwa 10 machizi.
Hiyo 10 kwa 10, au sio?
Subiri kwanza. Nyandu amesema uandishi wa Shiski ni, kwa nini umempa 9 alafu maandishi haya na ile ya kwenye mawe ina tofauti gani?
Nimempa 9. Yeye alichosema kwamba mimi nimeona kaongelea vitu vyepesi kwa sababu
Yeye anasema tusipimane akili, mimi nina kichaa.
yeah.
Waambie waache kujichokesha ulimi, mimi ndo tichaa. Wewe unasema kuna Mako ameni DM anasema Nyandu siku hizi unazima sheli fegi.
Anachoma
Umekuwa wake kinoma, una hang out na kina vibegi.
umekuwa waki
Kuna tofauti gani katika hizi lines? Alafu wai mmoja 9 ya 10, mwingine 10 ya 10.
Tofauti kwa sababu mimi nimekuwa live. Yaani sijazunguka kwamba kuna Mako ameni DM, yani unajua zile. So yeye kasema kwamba waambie wasijichoshe ulimi, mimi ndo teacher, kwamba wanaoshindana na yeye kuflow.
Wanamsema hajataja ni kina nani?
Hajawaambia, yeah.
Okay.
Yeah man.
Kwa hiyo umeangalia realness zaidi.
Yeah man.
All right. Anyways, but then again, hizo ni comment za Nyandu Tozzy kwenye Read the Lyrics, au sio? You already know. So Nyandu, time ndo hii hapa kuongea na mashabiki zako right now live kwenye Wasafi TV, live kwenye YouTube Wasafi Media, Big Sunday Live.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
What you wanna say, son?
Yeah, bwana, kama kawa kama dawa, kwanza asanteni kwa vibe yenu wanangu, au sio? So nilitakiwa nitoe EP but mafan wengi wameniomba iwe album, kwa hiyo na album inakuja imeshiba sana wanangu. Alafu hiyo album haitouzwa popote, mtu atakuwa anakuja dukani 26 Life, ukinunua laba unagewa album. You understand? So salute kwa wanangu.
Oh yeah.
Hala.
Kwenye hiyo album ndo kutakuwa na collab ya Diamond pia, manake Diamond ni moja kati ya watu ambaye anakukubali kichizi.
Okay.
Yeah, mi namkubali pia.
Anakupigia simu, anakuja DM na verse yako pia ambayo anaikubali kichizi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kuna plans za collab kwenye album or something like that?
Unajua ni wepesi sana, sitaki kuwapa wana chachu ya album, lakini waamini albamu yangu imeshiba. Yeah man.
Oh yeah.
Tumeona wasanii wengi wametoa albums, lakini wasanii wengi pia wamekuwa wanauza album zao.
You already know.
Yeah.
Mtu kama Nikki Mbishi alikuwa anamfikishia shabiki yake yeye mwenyewe aenda kuuza album yake.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Why Tozzy hataki kuuza album? So hiyo ni namna moja ama nyingine kuweza kupromote duka letu la 26.
Mimi pia yes, nimechukulia, unajua kila mtu ana safari yake ya mziki. Nikki ni mwanamuziki mzuri, mbishi na anafanya vitu vizuri, but ni mdogo wangu sana kwenye huu mziki. Kwa hiyo navoongelea mimi kuwapa mashabiki zawadi, ina maana wamenichukua tangu 97 mpaka 2020 ni mapenzi makubwa sana ambayo wanayo kwangu. Kwa hiyo inabidi nirudishe ile love kwao.
Before you go, unasema Nikki Mbishi ni mdogo sana kwako kwenye muziki.
Yeah man. Kwa yeah.
Udogo kwenye nini? Udogo kwenye flows.
Yani no, no, no.
Hold up a little bit, hold up a little bit. Udogo kwenye flows, udogo kwenye kudeliver, udogo kwenye uandishi, udogo kwenye umri ambao umekaa kwenye game, udogo kwenye nini Nikki Mbishi?
Yeah, ndo maana nimeanza Nikki ni mwandishi mzuri na ni mwanamuziki mkali ambaye namkubali, lakini naongelea kwenye industry ni mdogo wangu kwamba mimi nina miaka 20, yeye ana miaka labda 12 au 10.
I got you.
That's why.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. Guys, we had Mkali Nyandu Tozzy right here.
Holla. Yeah.
Over.
26, y'all already know.
Holla.
Big Sunday Live.